Kama viongozi hawatambui na nyinyi msiwatambue. Wakiwafuta kwenye madaftari na nafasi yako haipo, iwe ya chama au ya jumuiya au ya serikali. Lazima tumheshimu balozi, mtu mkubwa sana.
Katibu wa Chama cha Mapinduzi James Mgego amewataka viongozi wa ngazi zote kuhakikisha majina yao yanakuwepo kwenye daftari la mabalozi wa mashina wanayotoka ili kuhakikisha uhalali wa wanachama wao. Mgego ameyasema hayo katika mwendelezo wa kampeni ya Tukutane kwa Balozi katika shina namba 3 kata ya Mateka, manispaa ya Songea, ambapo amesema kuwa mabalozi wanalo jukumu la kuhakikisha wanachama wote walio katika maeneo yao wanakuwepo katika madaftari yao. Hivyo ikiwa mwanachama hatakuwepo kwenye daftari hiyo, vyeo vyake katika ngazi zingine vinakuwa na mashaka.
Hakuna mwanachama yeyote wa CCM, hakuna kiongozi yeyote wa CCM ambaye jina lake haliko kwa balozi. Ukiona kiongozi wa CCM jina lake haliko kwa balozi, basi hata nafasi yake tuna mashaka naye. Ulipita wapi? Na huu mpango sasa kwa wajumbe wa halmashauri kuu na viongozi wengine wote wa chama na jumuiya, utakapokuwa umeitishwa mkutano kwenye ubalozi wako, mkifika pale, kitu cha kwanza mnakagua daftari. Na uzuri sisi kila balozi wetu ana daftari la wanachama wake. Si mnayo madaftari? Kama hamna mseme hamna. Madaftari hapo. Maana nitapita balozi hadi balozi. Na sisi tuna mabalozi 840. Wote hawa sisi tutawapitia. Kwa hiyo tukifika, kitu cha kwanza kwenye mkutano kama huu, tunakagua daftari la balozi. Na kuangalia daftari kwa nini? Lazima tujue kwamba huyu mwenyekiti wa kata yumo kwenye daftari la balozi. Tumesema kama kiongozi yote daftari jina lake halipo kwenye daftari la balozi, hata nafasi yake tuna mashaka naye. Ulipataje wewe nafasi ya kata wakati kwa balozi haupo? Na ile fomu yote tuliyojaza hapa inakuonyesha unatoka shina namba ngapi. Kwa wengine walidanganya, natoka shina namba 6, haya tuonyeshe balozi wako, humjui. Na hili daftari la balozi ingekuwa ndo kule kwenye imani zetu zile, hichi ndo kitabu cha uzima.
Katika hatua nyingine, Mgego amesema mabalozi wanapaswa kuwa mfano wa tabia njema na maadili katika maeneo yao, na kwa kufanya hivyo watakipa heshima Chama cha Mapinduzi na kuvutia wanachama wengi zaidi.
Na ufanyaji kazi wetu. Kwa hiyo usipowasikiliza hawa, yapo mengine hatuwezi kuyajua kama wewe hujawasikiliza. Kwa mnapokutana kwenye kikao kama hiki, pamoja utawaambia ya kwako, lakini na wao wakwambie ya kwao, wana changamoto gani ambazo wao hawezi kufika hata kwa katibu kata, hawezi kufika kwa katibu wa. Wakati mwingine anakuja mwanachama kutoka hapa anaenda tena, sisi tuko makao makuu ya mkoa, wengine wanaenda mpaka kwa katibu wa mkoa. Kumbe jambo lenyewe hata mwenyekiti angelimaliza. Lakini kwa kuwa hakuna mikutano kama hii, wataongelea wapi?
Maltina Julius ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mateka. Anasema kikao cha Tukutane kwa Balozi kimesaidia kuwaeleza majukumu yao mabalozi, hivyo itasaidia kuongeza kasi ya uandikishaji wa wanachama wapya ambayo inaonekana kuwa chini katika kata hiyo.
Kwa balozi itakuwa imenisaidia sana, maana nilikuwa na changamoto ya usajili ulikuwa uko chini. Kwa hiyo kwa elimu iliyotolewa na katibu wa sehemu wa wilaya, naamini Mateka tutakwenda kusajili kwa wingi sana, tutakuwa sehemu ya juu, tutatoka huku chini tulipo tutapanda juu, na wanachama wengi wamepata hamasa baada ya kupata elimu hii.
Wakizungumza na Toka Zamani TV kwa nyakati tofauti, baadhi ya viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Mateka wamemshukuru Mgego kwa kampeni ya Tukutane kwa Balozi na kwamba inasaidia kujenga chama imara.
Mimi binafsi nimejisikia vizuri sana kwa huu mkutano na ninashukuru kwa Chama cha Mapinduzi kuja kutuletea elimu ya Tukutane kwa Balozi, kuyajua majukumu ya balozi, lakini pia mimi kama mwenyekiti wa mtaa imenipa kujua na mchango gani kwa balozi na balozi ana mchango gani kwangu.
Kila mwana balozi ana wajibu wa kuhakikisha anaongeza wanachama kutoka kwenye wanachama 50 kila balozi mpaka kufika wanachama 150. Kwa hiyo nina imani kutokana na hilo zoezi, kutokana na hiyo elimu, kila balozi ana wajibu wa kuongeza wanachama.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shekhani Mzaina, asante kwa kutuchagua. Kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa za Facebook ni Shekhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani underscore TV.